Yes, mambo ni vipi? Mambo ni aje? I hope uko poa kabisa, upo good popote pale ulipo. Sisi kama kawaida yetu ni kuletea zile stories zote ambazo zinafanya vizuri katika jamii na kufahamisha wewe ili upate kuenjoy, upate kuhappy kabisa yani. Yes, katika story kubwa ambayo tunao katika siku hii leo ambayo tunaenda kusogezea mezani, sio nyingine tena, ni story ambayo inamhusu Chino ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki, anafanya vizuri, lakini bila kusahau kwamba kwenye tasnia hii ya muziki mtu ambaye pekee ameweza kumsupport sana kwenye kipaji chake hata hatimaye akafikia brand kubwa ya kufahamika na walio wengi Tanzania, Afrika, huko mbalimbali katika nchi tofauti tofauti. Ni support kubwa sana kutoka kwa Marioo. Marioo ndo msanii pekee ambaye ameweza kutoa support kubwa sana kwa Chino kuweza kufahamika, kuweza kumsupport kwenye game la muziki. Huyu ndo ameweza kufanya kazi kubwa sana kuweza kumsaidia Chino mpaka kufikia hatua hii ya kuwa msanii mkubwa sana ambaye anafuatiliwa sana na watu wengi katika kazi hizo ambazo anazifanya za kimuziki. So mpaka sasa hivi Chino pamoja na Marioo wamegombana kabisa, wamegombana huku akidai kabisa Chino kwamba Marioo hana chochote wala hajawahi kumsaidia kihivyo yani, wamepishana kabisa, kauli nzito kabisa zimetolewa baada ya Chino kufanya makosa hayo kabisa, akimkataa kabisa Marioo, mtu ambaye amekuwa akitoa msaada mkubwa na mchango mkubwa sana kwa Chino. So kabla sijakufahamisha kiundani zaidi kuhusiana hiki ambacho Chino ameweza kukiandika huku akijutia kwa hayo ambayo ameweza kuyafanya, ni ukumbushe kama hujaweza kusubscribe ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Anyway, muda wote uendelee kuhappy na kuenjoy kabisa. E bwana, mwanamuziki huyu Chino ameweza kuposti katika page yake huku Instagram akilalamika akijutia kwa yote ambayo ameweza kuyafanya, hasa ya kugombana pamoja na mwanamuziki huyu Marioo, msanii ambaye pekee aliweza kumsaidia sana Chino mpaka kwenye game la muziki kufikia hatua kubwa hii ya kuwa brand kiasi hicho, lakini pia mpaka kufikia hatua ya kuwa msanii ambaye anafuatiliwa sana watu wengi. Chino amekuwa akilalamika kweli kweli kwa haya yote ambayo aliweza kuyafanya, anajutia sasa hivi. Mwanzo alikuwa anaona kawaida tu, lakini kwa sasa hivi anajutia kwa yote ambayo aliweza kuyafanya, kuweza kumkataa kwamba Marioo ni mtu ambaye hajawahi kumpa msaada wote, Marioo ni mtu tu wa ovyo tu, kamfanyia vitu ambavyo sio vizuri. Alikuwa akilalamika akihojiwa na waandishi wengi wa habari akidai kabisa yani kama kwamba Marioo hakuwa na msaada wowote kwa upande wa Chino. Sasa yamemfika, yamemkuta kumkuta sasa hivi, hatimaye anajutia sasa hivi kwa hayo yote ambayo aliweza kuyafanya, kuweza kumkataa Marioo kwamba sio msanii ambaye ameweza kutoa support sana kumsaidia kwenye upande wa game la muziki. Ameposti katika story yake huku akilalamika kabisa akijutia kwa yote ambayo aliweza kuyafanya, huku akimkataa kabisa Marioo sio mtu ambaye ameweza kutoa msaada kwake, ambaye mtu ambaye ameweza kumsaidia kabisa kwenye game la muziki mpaka kufikia brand kubwa hiyo ya kuweza kufahamika katika maeneo mbalimbali. Yeye alikana kabisa huku akikataa kabisa kwamba Marioo ni mtu ambaye hajawahi kumpa mchango wote wala hajawahi kumsaidia, huku akimkataa kabisa, lakini pia akimsakizia mambo mengine ambayo sio hata mazuri kabisa. Kwa upande wa Marioo ni kitu ambacho kiliweza kumuuma. Ukiangalia support kubwa sana ambayo alitoa kwa msanii huyo Chino, wakati huo huo akiwa bado ni msanii mdogo kabisa mpaka kufika hatua ya kuweza kufahamika na kuwa famous mkubwa ambaye anafuatiliwa sana na watu wengi kutokana na kazi za kimuziki ambazo alikuwa anazifanya. Hatimaye akamkana kabisa mtu ambaye ameweza kutoa support ya kumsaidia katika kazi yake ya kimuziki. Sasa hivi anajutia sana, anatamani sana yani yaishe, yani waombane tu msamaha tu yaweze kuisha kabisa yani. Maana kila binadamu anakosea, lakini ukikosea cha kufanya ni kuomba tu msamaha, na hakuna binadamu ambaye ameweza kukamilika. Kila binadamu ana makosa yake na mapungufu yake. Kwa hiyo ukijua tu umekosea au wrong, basi cha kufanya tu ni kuomba msamaha tu, hamna kingine. Ndio hiki ambacho kimeweza kumkuta Chino baada ya kuona kwamba amekosea kabisa. Sasa hivi anajutia, huku akiposti akilalamika, anajutia kwa hiki ambacho niliweza kukifanya. Sasa hivi yamemfika shingoni, anajutia kabisa kwa hicho ambacho ameweza kukifanya. Lakini Marioo yeye hajambo, yupo salama kabisa, ni anachukulia poa tu kwa hiki ambacho kiliweza kutokea. Lakini Marioo ni msanii ambaye hana noma, hana shida kabisa. Ikiwa Chino anaweza kumfuata Marioo akazungumza, Marioo ni mtu mwelewa sana, anaweza kumuelewa, lakini pia akamsamehe na maisha mengine yakaendelea. Maana hii ni kawaida tu, kukosana ni kitu cha kawaida tu, na unapokosea kwa jumla umekosea, basi kinachotakiwa kufanyika ni kuomba tu msamaha, hamna kingine. Ndio hiko ambacho ameweza kukosea Chino, anachotakiwa kufanya ni kuomba tu msamaha kwa Marioo ili maisha mengine yaendelee. Yaliyopita yamepita, lakini maisha mengine ili yaweze kuendelea kabisa. Chino wana mwanamuziki huyu ambaye anaimba lakini pia ana dance, mwanamuziki ambaye ana kipaji kikubwa sana kwenye upande wa muziki, lakini support kubwa sana ilitoka kwa Marioo, msanii ambaye Anafanya vizuri kwenye game la muziki, msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye tasnia ya kimuziki. Yani yeye ni msanii ambaye huwa anabadilika badilika, hajakaa katika style moja tu. Ni msanii ambaye huwa anabadilika badilika sana kwenye upande wake wa kimuziki. Marioo msanii ambaye amebeba sana brand kubwa sana kwenye game la muziki. Wewe una maoni gani kwa hiki ambacho Chino anajutia? Una maoni gani? Unadhani Chino inabidi afanye nini au aombe msamaha? Unadhani yupo sahihi au yupo sahihi? Kwa sababu alichokuwa anakifanya, makosa ambayo alikuwa anafanya, alikuwa anajua kabisa kwamba hapa anakosea, lakini sasa hivi anajutia. Unadhani kweli Chino yupo sahihi au hayupo sahihi? Tuma maoni yako, tuma comment zako hapo nasi tutapitia, lakini kumbusha tu kama huja subscribe ni tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.